Today you see myself here.
Maelfu na mamilioni ya watu duniani, mabilioni ya watu leo wanamwamini Yesu kwa sababu alikubali kufa ili kutuokoa.
Thousands and millions of people, millions of people. They believe Jesus today because he agreed to die to save us.
Sasa sisi hatufi kifo kama cha Yesu,
Now us, we don't die the same way as Jesus.
tunakufa kifo cha kwa imani.
We die by faith.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Lakini pamoja na kufa kifo kwa imani, kuna vitu Mungu anataka vife.
Together with dying by faith, there are things God wants them to die.
Watu wengi katika dunia hii wanaoperate kama watu walio hai.
Most people in this world, they are operating like the living creatures.
Lakini tunapomwamini Mungu, Bwana anataka maeneo fulani yafe.
But when you believe God, the Lord wants some areas to die.
Kuna mawazo lazima yafe ambayo yalichukua nafasi kwenye maisha yako.
Their thoughts must die, which took over in your life.
Kuna fikra lazima zife.
Their thoughts, they must die.
Kuna tabia lazima zife.
Their certain behaviors must die.
Hello.
Hello?
Hata imani ili ifanye kazi.
For faith to work.
Ndio maana tutamuona Yesu na huyu baba ambaye mtoto amekufa,
That's why you'll see Jesus with this man whom the child was dead.
wanamwambia mwanao amekufa.
They told Jairus, your child is dead.
Yeye mawazo yake kwa habari ya duniani, kwa habari ya uzoefu wa dunia, kwa habari ya taarifa za dunia, mawazo yake yako active.
And his thoughts concerning the world, concerning the use of the world, concerning the news of the world, his thoughts were very active.
Yesu, Bible inasema aliposikia hayo yakinenwa,
Jesus, the Bible says, when he heard those things were spoken, Jesus, without caring what they said, he told Jairus, fear not, believe it.
Yesu bila kujali walichosema alimwambia Yairo, usiogope, amini tu.
Yes.
Kuna vitu vinakutesa kwa sababu eneo hilo uko hai sana.
There are things which are afflicting you because in that area you are very alive.
Lazima vife vitu fulani, lazima hisia fulani zife kwenye eneo fulani ili imani ichukue nafasi.
They must die. Certain things. Certain feelings has to die in certain areas for faith to take over.
Amen.
But this month of May, you must
Wa tano, lazima ufe ili uzae.
Amen.
die for you to produce.
Lazima ufe ili uzae.
You must die to bring
Amen.
Lazima ufe kama chembe ya ngano
forth. You must die like a seed of
Amen.
ili uzae sana.
wheat for you to produce.
Sio kifo cha kufa.
Not the death to die as really dead.
Kuna vitu kwenye mwili wako lazima vife.
There are things in your body, they must die.
Kuna tabia lazima ife.
There is a certain behavior must die.
Kuna hisia lazima zife.
Their feelings, they must die.
Kwa mfano,
For instance,
huyu ni Paulo
this is Paul,
na hawa ni wenyeji
and these are natives
wa mji ule unaitwa Melita.
of that city, which is called Melita.
Bible inasema Paulo walikuwa wameokoka baharini wakaingia Melita,
The Bible says Paul, they were saved in the ocean and entered to Melita.
wakapokelewa na wenyeji.
They were received with natives.
Hebu wote sema wakapokelewa na wenyeji.
They were received with natives.
Sema tena.
They were received with natives.
Sema tena.
They were welcomed with the natives.
Soma hapo.
Matendo ya Mitume 28 kuanzia mstari wa kwanza.
Acts 28 from verse
Soma.
Tulipokwisha kuokoka,
1.
Tulipookoka
ndipo tulipojua kuwa kisiwa kile chaitwa Melita.
kinaitwa Melita.
Wenyeji
Ha? Fadhili.
wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto, wakatukaribisha sote.
Ndio. Kwa maana waliwasha moto. Wakatufanya nini jamani?
Wakatukaribisha sote.
Wakatukaribisha wote.
Yes, kwa sababu ya mvua ilionyesha
Kwa sababu ya mvua ilikuwa imenyesha, kwa sababu ya baridi.
na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni
Paulo, wote sema Paulo. Hapa kuna wenyeji na nani?
Here they are natives and Paul.
na Paulo.
Na Paulo. Lazima
You must.
uwenyeji wa dunia hii
This nativeness of this world in your life must
kwenye maisha yako ufe.
Amen.
die.
Mwambie yako tatizo, wewe ni mwenyeji sana.
Tell your neighbor, the problem is that you are a native.
Mwambie tena.
The problem is that you are a native.
Mwambie lazima uwenyeji ufe.
Nativeness has to die.
Mwambie tena.
The nativeness has to die.
Mwambie tena.
The nativeness has to die.
Ni mwenyeji sana.
You are a native.
Ukiambiwa nyoka, ukiambiwa hicho, ukiambiwa hiki, ndani yako kina tafsiri ya haraka.
If you are told this as snake, if you are told this, if you are told is that, in you it has a quick interpretation.
Mwezi huu kuna vitu vitakufa.
Amen.
This month there are things which will die.
Kuna vitu lazima vife moyoni mwako.
There are things
Amen.
Kuna vitu lazima vife mwilini mwako.
must die in your heart. There are things must
Amen.
Kuna vitu lazima vife kwenye maisha yako,
die in your body. There are things
Amen.
ili maisha yako yafufuke kwenye maeneo mengi,
must die in your life. For your life to be resurrected in certain areas.
Amen.
ili yazae.
For them to bear fruits.
Soma hapo.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka katoka kwa ajili ya ule moto.
Alipokusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nini ikatoka jamani?
Nyoka akamzongazonga mkononi.
Nyoka, Akamzongazonga mkononi. Hebu wote sema wenyeji.
Wenyeji walipomwona ule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu ni muuaji,
Yule analewalewa mkononi, wakaambiana haikosi huyu jamani muuaji,
ambaye japokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
japokuwa ameokoka baharini, haki haimwachi kuishi.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Lakini yeye akamkungutia motoni asipate madhara.
Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na kisha kumwangalia sana na kuona kwamba alimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu, ni Mungu.
Wenyeji wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka kwa kufa ghafla. Na walipomwangalia sana halipati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Hapa tunaona watu ambao ni wenyeji,
Here we see the natives.
hawajafa.
They are not dead.
Kuna vitu havijakufa, viko hai kuliko sehemu yoyote.
There are things which are not dead. They are alive more than anywhere else.
Hello.
Amen.
Hello?
Hello.
Amen.
Hello?
Wenyeji
Natives.
wamekaa pembeni.
They are staying aside.
Paulo ameokota kuni
And Paul have picked the firewood
na anaweka kwenye moto.
and is putting into the fire.
Nyoka ametoka, anamzonga kwenye mkono.
A viper came, cover his hand.
Wenyeji wanapoangalia, tafsiri yao kubwa ni Paulo anakufa.
The natives, when they look at the great interpretation that they had, that Paul is dying.
Na watu wengi wa Mungu wameokoka, lakini bado ni wenyeji.
And most people of God, they are saved, yet they are natives.
Sisi ni wageni,
Amen.
We are travelers.
dunia haituwezi.
The strangers, the world cannot overcome us.
Sisi ni wageni, wachawi hawatuwezi.
We are strangers. Witches cannot
Amen.
Sisi ni wageni,
overcome us. We are strangers.
Amen.
nguvu za giza hazituwezi.
The power of darkness
Amen.
Ili uwe mgeni, lazima uwenyeji ufe.
cannot overcome us. For you to be a stranger, nativeness has to die in you.
Wenyeji walipomtazama
When the natives look at him, they look at that snake.
wakaangalia nyoka, kwa sababu yule nyoka ndani ya Paulo, nyoka amekufa.
And because that snake, in Paul, a snake is dead.
Ndani ya wenyeji nyoka ni mzima.
In the natives, a viper is alive.
Nitaitolea tafsiri.
I'll give you interpretation.
Kwa nini kwa Paulo amekufa?
Why to Paul he was dead?
Kila mwanadamu unapozaliwa, unapokuwa mtoto, moyo wako unakuwa tupu.
Every human being, when you're born, when you're a child, your heart is becoming empty.
Ni kompyuta ambayo iko tupu, inahitaji kujazwa, inahitaji kuifeed ili itembee kama unavyotaka.
It is a computer which is empty, needs to be filled, needs to be fed for it to work as you want it to work.
Wengi tulizaliwa chini ya dhambi.
Most of us were born under sin, and the world have fed us, have fed fear.
Dunia imefidi vitu vyake, imefidi uoga, imefidi nyoka, imefidi vitu vya madhara.
It has fed us with snakes and things of bad things.
Unapookoka kuna vitu vinakufa,
When you get saved, there are things which dies.
Amen.
kuna taarifa, kwa sababu ndani yako ziko hai.
There are informations. Because in you they are alive.
Ukizipata zinakumaliza saa hiyo hiyo, zinakumaliza saa hiyo hiyo.
If you get them, they finish you at that moment. They finish you instantly.
Kuna tabia,
Their behaviors.
kwa sababu ndani yako iko hai.
Because in you is very alive.
Ukipita eneo hilo, ukikutana na watu wa namna hiyo, ukikaa na watu wa namna hiyo, ile tabia inafanya kazi haraka.
If you pass by that area and you find those kind of people, if you sit with that kind of people, that behavior works quickly.
Leo lazima ife
Today it has to die
Amen.
ili tabia safi ianze kufanya kazi.
for the good
Amen.
Leo lazima ife
behavior to start working.
Yes.
ili utakatifu uanze kufanya kazi.
Today it has to die so that holiness can start to work.
Amen.
Tunapokuja kwenye somo hili sasa, lazima ufe ili ufufuke.
And when we come to this lesson now, you must die to resurrect.
Lazima ufe ili uzae sana.
You must die to be fruitful.
Lazima vitu vife ili vionekane vizuri vizuri.
You must die for things, beautiful things to come.
Maisha yako hayaonyeshi mazao mazuri kwa sababu kuna kitu hakijakufa.
Your life, they don't show great yield because there's something which is not dead.
Mwingine anataka mimi na kiu ya pombe, na kiu ya sigara.
So you say, I am thirsty of alcohol, cigarette.
Katika ujumbe huu kiu ya pombe itakufa, kiu ya sigara itakufa, kiu ya wanawake au wanaume itakufa.
In this message, the thirstiness of alcohol will die, thirstiness of cigarette will die, the thirstiness of men or women will die.
Itakuja kiu ya neno la Mungu, itafufuka kiu ya neno la Mungu, kiu ya kupenda maombi, kiu ya utakatifu.
You will have the thirstiness of the word of God. The thirstiness of the word of God will resurrect. There is